Sana.
Sana mwanangu, naomba nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wamwombee dua sana injinia, wamwombee dua sana GSM. Wamepata bahati ya viongozi bora.
Wamwombee pia na Mo.
Mo lolote limkute mwanangu, sikufichi aina ya matokeo wanayopata Yanga, ukiangalia nyuma ya mgongo kuna uongozi bora brother. Viongozi wetu sisi ni wabinafsi, viongozi wetu sisi ni wanadharau, wanajeuri, hawasikilizi maoni, sio watiifu kwa mashabiki na wanachama wao.
Kitu gani tofauti ambacho amefanya uongozi wa Yanga labda uongozi wa Simba wafanye?
Nisikilize Isadede, nakuja Yanga, nakupa mfano wa juzi hapa, watu wanapiga kelele, kocha hatumuelewi, kocha haeleweki. Yanga wamefanyaje? Wameongeza mtu bana, na unaona kabisa kuna mabadiliko. Yanga wanasikiliza wafanyakazi wao, wanasikiliza mashabiki wao. Viongozi wa Yanga wanajua matatizo ya timu, viongozi wa Simba wajui. Dada, huwezi kuwa na timu kama Simba alafu kocha Steve Barker ukasema tu utakupambana. Tushasema mara kibao, watu ana ukubwa gani?
Steve Barker ni kocha mdogo.
Ana rekodi gani? Unitajie rekodi ya Steve Barker ya kuifundisha Simba, ana rekodi gani? Ana CAF Champions League anayo?
Hana.
Ana shirikisho?
Hana.
Sasa ana kigezo gani cha kuifundisha Simba? Ana makombe mangapi timu aliyotoka? Viongozi wetu waache jeuri. Mimi nawaambia waache dharau. Timu sio yao.
Viongozi wenu wanadharau.
Timu ya kwetu, kwa timu ya mashabiki na wanachama.
Ndio.
Sasa waache dharau, watusikilize. Kocha hafai, waache migogoro ya wao kwa wao, waache kupaisha mabosi zao. Pale sasa hivi kuna madaraja yametengenezwa.
Mangapi?
Kuna timu Jayrutty, kuna timu Mo. Umeelewa? Ukileta interview za mashabiki,
Matajiri wapepewe.
kuna huyu anamkandia Mo, huyu anamkandia Jayrutty. Timu ishatengenezwa tayari. Kwa sababu gani wanaelekea kwenye uchaguzi? Niwaambie kitu kimoja, kuna sisi wafia timu. Mimi sina Mo, sina Jayrutty. Mimi timu yangu ni Simba. Wanavyoleta huu wanachama.
Wewe unataka mnyama tu.
Mimi nataka Simba ishinde. Brother, Yanga amerelax anakula ice cream kwa sababu gani? Wana good leadership. Hamna kabisa interest ya wanaita economic interest, sio mwingine, hawana haya mambo. Kwa nini tusijifunze kwa Yanga?
Chome, ukiangalia kama Simba miaka hii tuseme mitatu au misimu mitatu, ni kama Simba ndio anakuaga anampa nani anampa point Yanga au ubingwa, lakini ukiangalia namna ambavyo viongozi wa Simba kwenye mbio za mwisho za ubingwa ni kama wanaisaidia fulani wapinzani kupata ubingwa, kwa sababu utaangalia kwenye migogoro hii ambayo inajitokeza, kama wengine wanasema wanaondoa utulivu wa timu. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi naomba niongee leo kwa loudly. Kwa hiyo Simba aliye serious ni dereva wa gari, yule anayechukua timu kuipeleka uwanjani na kuirudisha. Sometimes anaingia KMC kinyume nyume, yule ndio yuko serious kuliko watu wote, sio kiongozi, sio wachezaji, sio sisi mashabiki, hamna aliye serious, wote watu wa chochote kitu. Blaza, nisikilize, Simba tuwasaidie Yanga kwenye ubingwa. Yanga wanapambana, Yanga wanapambana blaza. Yanga ikifeli watu wanakaa chini faster, tumekosea wapi? Wajitathmini, wanarekebisha. Leo ndio maana ya uongozi bora, engineer yuko pale. Bana, tumekosea wapi wanangu? Wanakaa chini bana, hapa tumeongezea kocha nguvu. Bana, hapa tusajili mchezaji fulani.
Lakini usajili huu hajafanya engineer.
Allan Okello kamleta nani?
So alisema wenyewe bwana, Ali alimuomba engineer arudi kwenye usajili.
Allan Okello kamleta engineer 100% ndo anamaanisha. Kuna baadhi ya wachezaji engineer hajahusika, lakini mchezaji aliyehusika engineer Allan Okello umemuona anachokifanya. Mimi nakwambia mwanangu, Simba tuwasaidie Yanga kwenye ushindi. Yanga wanapambana kwa sababu hamna mechi ambayo Simba tushagoma kwenda uwanjani, Yanga kapewa point. Tunaenda uwanjani tunafungwa na Yanga, Yanga anakuwa bingwa kwa sababu ya kupambana. Simba hamna watu wa mpira pale blaza, hamna watu wa mpira, kuanzia uongozi hadi wachezaji wanaokuja, hamna watu wa mpira.
Wachezaji au uongozi? Ndio. Nakupa hapa pembeni na Pacome Peodoh Zouzoua
Hapa una haki ya kupigwa makofi, kijana wa ovyo. Acha kufananisha wachezaji na vitu vya ovyo. Wewe fananishaje Pacome na Anicet Oura?
Mungu wangu.
Nipige tena kibao. Unanikera. Tutakuja tugombane ndugu waandishi. Pacome nisikilize nikwambie. Yaani Pacome unavyomzungumzia ni kama jua. Mwezi utoke usitoke lenyewe linawaka. Pacome ashajitofautisha na wachezaji wengi. Alishalinganishwa na wachezaji wengi. Bado anabaki kuwa Pacome.
Pacome mchezaji wa Yanga, mwacheni aisaidie timu yake. Level ya Pacome na Anicet Oura ni tofauti. Yaani Anicet Oura ni level kwa Yanga pale, nifananishe nani?
Yaani Anicet maana yake hajui mpira ama level sio ya Pacome.
Level ya Anicet Oura kwa wachezaji wa Yanga pale sioni, labda aliondoka Dennis Nkane. Dennis Nkane anaweza kaendana na Anicet Oura.
Lakini ni mali sio mali.
Mali kilinganisha na timu anayochezea.
Kwenye timu yake ni top kabisa.
Timu yetu Anicet Oura ni mali. Blaza, mchezaji mkubwa unamwona timu inapozidiwa.